Hello my dear friends, mnaendelea aje? Anyway, it's your girl here Winny Jescah. Vile mnajua tu umbea haitaki uzembe. We, hii umbea haitaki uzembe, ni lazima ujitume. I'm back again with good news. I don't know kama ni good news kwako ama ni bad news, but it's bora tu ni news. Yeah, bora tu ni news ni news. Ikue good, ikue bad, it's news. Anyway, before we go anywhere, before we talk anything, kaa vizuri, angalia hii video hadi mwisho, niekee like yako hapo, subscribe. And if you have anything you want to talk about, write down there in the comment section. We communicate together. Anyway, Bahati is here panicking. Panicking. Maana wimbo alitoa jana, nilikuja nikawaambia. I hope mlienda mkaiona, kwa wale ambao hamkuwa mmeiona. Saa hii hata nikiongea mko hapo mnaona kila ambacho ninaongea. Si kama jana nilikuwa nawaambia, wengine mkatoroka mbio, hata hamkufika kusikiza ninawaambia nini. Mlikimbia mbio mkaenda kuona nyashi, kinyashi huko. Now the consequences of Seti song is here.
So guys, I just made a comeback after one year musical break. Jana nimetoa ngoma yangu ya Seti, imeleta mambo mingi, hata naogopa kuipost.
Bahati alitoa wimbo, ye mwenyewe ndiye alikaa chini akaona ni vizuri atuletee nyimbo kama hiyo, nyimbo ambayo saa hii when data is corrected, ni wimbo ambayo watu ambao wanaitwa men, wanaume, ndio wengi wameangalia hiyo wimbo na wanaiangalia tu times 2 times 2, wengine hata times 3 mpaka times 10, maana ni nyimbo, ni bonge la nyimbo. Anyway, the consequences are here. Ya kwanza mliona the information of Diana B. Yeye mwenyewe alikaa chini akaona kuwa it's not good. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Hiyo hata achana nayo, hii ilikuwa ya kwanza, hata haikuwa kali sana, maana wanaweza kaa chini juu ni familia, juu ni watu wameishi pamoja, wanaweza kaa chini wakaelewana, akamueleza vizuri, akamwambia you know my wife, you know what, you know which, you know what, wakaelewana. But there is this one now. The comment section of Kenyans, Wakenya wameamua hapana, hii sio nyimbo ambayo tunataka. Bahati, no, we don't want this one. Wakenya wamekataa. To a point, ukienda comment section unashangaa. Zile comments unasoma hapo, we mwenyewe unaziangalia hadi unasema anyway, Kenyans are not happy with this song. Na hizo ndizo zimefanya Bahati akakuwa confused. Saa hii vile naongea na nyinyi hivi, saa hii vile nawaongelesha hivi, even upite Kenya mzima, the person who is so confused, totally confused, is Bahati. Maana ameshindwa atafanya nini? Ye mwenyewe ameshindwa. Maana Wakenya wameamua kumuingilia, na unajua tu vile Wakenya wakikuingilia, wakikushika vizuri, wakikuanza vizuri, my dear friends, you will cry. Comment moja tu yenye iliniguza na nikasema hii lazima niwaambie, labda hata hujaiona. Kuna mtu alikaa vizuri, akaangalia hiyo song, akaiangalia vizuri hadi mwisho, akaamua kuambia Bahati kuwa umefanya kitu kibaya sana. There is no way uko hapo unapapasa nyash, unashikashika vizuri, na tena ukuje kushika unga ya Raha Premium halafu ninunue. My dear friend, you know Bahati yeye ndio brand ambassador wa Raha Premium.
Sasa ni kama anafanya watu wameanza ku lose hope with Raha Premium. You know my good people, kuna ile kitu unaweza fanya moja tu, ukafikiria tu ni kitu itakusukuma vizuri, ni kitu itafanya utrend vizuri, ni kitu itakupeleka vizuri, but consequences sikuwe mingi hata kuliko kitu ulikuwa una expect. Now you see, niambie mtu wa Raha Premium apite mahali apatane na comment kama hiyo. Unajua huyo ni customer wao, maana mtu mwenye anasema sasa kutoka saa hii siwezi kula hiyo unga inaitwa Raha Premium, huyo ni mtu mwenye amekuwa akikula hiyo unga. Huyo ni mtu unajua ukinunua hiyo unga meaning you are supporting the company, si hata Bahati, maana Bahati yeye ni brand ambassador, so you are not even supporting Bahati. So ni mtu ambaye amekuwa akisupport the company, ni mtu ambaye ni customer of Raha Premium. Sasa niambie Raha Premium waone the reactions like that one. Bahati is going to lose that job. Hiyo kazi inaenda. And that's why nawaambia Bahati is so confused. Na the reason as to why now amechanganyikiwa kabisa akakorogeka until sasa akakuwa amekorogeka zaidi hadi mlisikia akiongea kuwa hata yeye anashindwa chenye anafanya. Ni kuwa sasa ako katikati. Watu wamemkasifu, watu wamemuongea. Hii song imemharibia market, karibu hata sasa inaelekea kumharibia kazi. Na hata ukiona penye song yenyewe imetembea, song imetrend, views ziko sijui dunia gani, watu wameangalia, song imetembea vizuri. Hawezi akaenda akadelete ile song kwa YouTube. Sasa ako hapa katikati, ameshindwa where to go. Should I give up? Kama ni kazi iende, mimi song yangu ikae huko, ama ni kuitoa nayo ni ngumu, maana ni song imetrend. Ukiangalia for the most trending songs of Bahati, that is the best. Ni song imetembea within 2 days, imeenda mbio, watu wameview. So kuenda ati anaenda kuidelete ni ngumu sana. So Bahati is confused. Bahati anashindwa afanye nini. Na mnaona Diana pia alikaa chini akaona kuwa if nikinyamaza, yes ni my husband, lakini ninyamaze tu nijifanye sijaona, nijifanye sijui ni nini kinaendelea hapa, mambo yataenda kuwa mabaya. Maana watu hata yeye wangeanza kumrusha mawe. Unajua ikiangukia familia inaangukia kila mtu, inapita hadi hata na watoto. Diana akaamua kujitoa. Diana Bahati akaamua kujitoa na kusema kuwa I'm not supporting Bahati at all with that way yenye amechagua. My good people. But you know from the start Bahati alikuwa ni mtu anaimba gospel songs. Na leo amekuja akaweka kanyimbo hapo akasema kuwa alikuwa ameshoot, alikuwa ametengeneza the gospel song, alikuwa ameimba na Mtanzania gospel song. Sasa hata ameshindwa vile anaipost. Ndio hata nashangaa kama already alikuwa ameimba, mbona angeweka hiyo kwanza? Maana angeweka hiyo kwanza. Juu saa hii ameshindwa hata anaiangushia wapi? Ni hapo hapo YouTube ama anaiangushia wapi? He is totally confused. Anashindwa afanye nini? Anashindwa aanze kusafisha rada na wapi? Maana amejiaibisha yeye mwenyewe. Muliona even the introduction of that song, alikuja akiwa amevaa heels za mwanamke, viatu za mwanamke, anatembelea juu. Ndio sasa watu wanaangalia wanasema kuwa this song has so many hidden things. So many, mbona the introduction Kama uliona vizuri introduction ya hiyo song, aliintroduce na akikuja alikuwa amevaa heels, high heeled shoe, viatu za wanawake. Na ukifungua hiyo song ndani ni wimbo ya aibu. Hadi niliona mwingine akisema nimeiwatch siwezi rudia, maana niko na watoto hapo. Yes, hiyo ni nyimbo yenye ukiwa na watoto, kwanza watoto wenye ni wamejua jua mambo hivi, huwezi hata ukaeka kwa nyumba, huwezi hata ukawatch hiyo song. Song yenyewe ukisikiza vizuri, the message in that song iko na mambo yake. Ukisikiza vizuri, weka chini, sikiza hiyo song vizuri, the information. Achana kwanza, unajua kuna watu walienda huko wakaangalia, akili ikapotea na nyash, hata hawakusikia the information of the song. The information of the song itself, it's not even pleasing. Anyway, my good people, I'm here for you. If you are not subscribed for me, kindly finya hiyo subscription, finya notification on. Don't miss another video. Na niekee like hapo, na kama uko na anything you want to talk, andika tu hapo comment section. Tuendelee kuongea hapo chini, tuendelee kusukumana na mjue nawapenda sana.